Karibu sana kwenye midundo ya CAF, karibu sana kwenye biti za ligi mabingwa barani Afrika. Kama uliona CAF wenyewe wakasema karibu kwenye michuano ya CAF Day 1, basi walikuwa wakimaanisha shuhudia hii leo michezo ya awali kabisa ya ligi mabingwa barani Afrika. CAF wenyewe walimiss. Sisi ni nani tusimiss? Sisi ni nani tusikumbuke? Na ndio maana hii leo mchezo wa kwanza wa ligi mabingwa barani Afrika kwa hapa nyumbani Tanzania, tupo katika dimba la Benjamin Mkapa. Karibu kwenye show za ligi ya mabingwa barani Afrika. Langu jina anaitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Hapa nipo nje la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambao hii leo tunakwenda kushuhudia mchezo wa ligi mabingwa barani Afrika. Ni Young African Sports Club wanawalika Al Hilal Omdurman kutokea nchini Sudan, japo makazi yao kwa sasa ya kutafuta riziki kwenye mpira wa miguu yapo kule nchini Mauritania. Karibu sana hivi sasa ni kuonyesha kile ambacho kinaendelea nje ya dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam mapema kabla ya kwenda kushuhudia mchezo huu wa ligi ya mabingwa Afrika majira ya saa 10 jioni hapa hapa katika dimba bora kabisa la Benjamin Mkapa, Estadio di Benjamin Mkapa, Lupaso kwa Mkapa, kisahani cha Benjamin Mkapa. Vyovyote vile ambavyo unaweza ukaita dimba hili, lenyewe linaitika, lenyewe linakupa majibu, halina khiana wala halilingi wala halijisikii, na ndio maana unavoita lenyewe linaitika, si kwenye upande wa matokeo tu, bali mpaka kwenye upande wa kupronunciate, kufanya pronunciation ya jina hili. Hivi sasa ni mapema kabisa asubuhi, mchezo ni saa 10 jioni, lakini hivi sasa ama huu ndio muonekano wa nje ya la dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam kabla ya kwenda kushuhudia mchezo Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman. Hapo jana katika chumba cha mikutano, mkutano wa makocha pamoja na waandishi wa habari, makocha wa timu zote mbili walifunguka. Florent Ibenge kutokea Al Hilal Omdurman alikuwa wa kwanza na akaeleza maandalizi yao kwa ujumla. Akasema wamejiandaa vyema na hawajaja hapa kupiga picha eti. Hawajaja hapa kushangaa mlima Kilimanjaro. Wamekuja hapa kutafuta matokeo. Matokeo aliyofuata hapa ni alama tatu. Wanaamini wakipata alama tatu za mwanzo tena za ugenini itakuwa ni faida kubwa kwelikweli kwenye maisha yao. Kundi A watakuwa wanalitawala vyema kabla ya kwenda kuwashuhudia TP Mazembe na MC Alger hapo baadaye, kama nao wataamua vipi. Lakini kama Hilal hilo atapata matokeo tena ugenini, itakuwa ni faida sana kwake na ataanza kuongoza kundi yeye. Ameisikia kauli hii Sead Ramovic, kocha mkuu kutokea Young African Sports Club. Yanga wanamuita mashine ya Kijerumani. Jana hapa akaomba aitwe mashine ya Kitanzania. Ally Kamwe akajibu akasema ombi lake lime postponed, lime be postponed. Ombi lake limekanseliwa. Hatoitwa mashine ya Kitanzania kama alivyotaka, ataendelea kuitwa mashine ya Kijerumani, kwani anaamini pale Ujerumani ndo kuna watu wana roho mbaya kweli kweli, kama akimfananisha na Adolf Hitler. Akasema kama tutamuita mashine ya Kitanzania, Tanzania kuna huruma huruma hivyo, wataanza kuonea huruma baadhi ya timu ambazo watakuwa wanakutana nazo. Lakini yeye kwenye upande wa mbinu ama upande wa mchezo akasema pia amejiandaa vizuri, ametazama baadhi ya mechi za Al Hilal pamoja na video kwa ujumla, na anaamini amewajua kwa upande fulani, lakini kutokana kwa kuwa yeye bado ni mgeni, basi anatarajia, kwa sababu hana huo uaminifu wa asilimia 100, anatarajia kwenda kupata matokeo katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Si jambo la kushangaza kumuona Yanga akipata matokeo katika dimba la Benjamin Mkapa, ila ni jambo la kushangaza kumuona Yanga akipoteza katika dimba la Benjamin Mkapa. Pengine na hiyo haiwezi kutokea kwa sababu amejiandaa vilivyo. Kwa upande wa wachezaji, Bakari Nondo Mwamnyeto, kapitan Al Capitano kutokea Tanga Tanzania na kapteni wa wananchi, amesema wajiandae vizuri Al Hilal, kama wakija kichwa kichwa watachezea kono la nyani. Akasema wataondoka na hapa na goli 5. Huyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa upande wa Al Hilal wao wanasema hawafungwi. Hawafungwi. Steven mchezaji wao anasema wenyewe hawajaja hapa kufungwa na hawafungwi. Haya yote ni kabla ya mechi. Baada ya mechi huwa anabadilika, kila mmoja anakuwa amefocus macho yake pale katika kisahani cha Benjamin Mkapa. Wachezaji wanakuwa wamejitolea miguu kusakata kabumbu katika dimba lile la Benjamin Mkapa. Ni jambo la kusubiri na kuona. Saa 10 si mbali, lakini hivi sasa ni mapema nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi wamekwisha anza pilika pilika mapema mdogo mdogo ili kuona kwa utaratibu gani wanaweza kupata tiketi na kwenda kushuhudia mechi hiyo hapo baadaye saa 10 kamili jioni. Na Sisi Ayoma Media tumekwisha fika hapa, lengo ni kukuhabarisha kila ambacho kitaajiri hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Hata na baada ya mechi hiyo utaweza kufahamu nini kinakwenda kutokea. Langu jina naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo, na hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Nipo hapa kukuripotia habari na matukio yote ambayo unapaswa kuyafahamu sasa na hata baada ya mechi hiyo husika. Endelea kusalia nasi. Kama bado ni mgeni, basi bonyeza subscribe button ili uweze kupata habari zote ambazo zinajiri katika dimba hili la Benjamin Mkapa.